Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Anko Shamte.
Anko wa dhahabu.
Anko wa dhahabu.
Anataga na Wema Sepetu. Kwa yupo na nani Zari?
Yeah, yupo na Zari bwana, leo ameamka na Zari.
Okay.
Na kitu ambacho kakifanya Anko Shamte bwana, tunafahamu kabisa kwamba ni moja kati ya mtu ambaye anamsubiria sana kwa hamu Zari. Kwa sababu tulikuwa tunaona kabisa kwamba kila siku anamposti Zari, anaposti maandalizi ya wale watoto, anamfanya nini, anafanya nini, anakuwa anataniana na Mama Dangote kuhusiana na Nillan na Tiffah, mambo kama yale.
Okay.
Kwa hiyo ni moja kati ya mtu ambaye anamsubiri kwa hamu sana Zari the Boss Lady.
Kweli.
Sasa amemposti hapa Zari. Hii ni picha yake ambapo alikuwa ameenda kula kimbunga. Kula upepo sehemu fulani hivi amazing, au sio?
Okay.
Hizi ni sehemu ambazo wanafika wachache ndugu zangu. Kwa hiyo usije ukajing'ang'aniza kwenda kwenye sehemu ambazo hupaswi kufika, mwisho wa siku unaharibu mambo.
Mimi nikajua ni kwake nyumbani.
Hapa sio kwake hapa ndugu yangu. Hapa ni sehemu fulani.
Nikajua labda sitting room kwake nini?
Hapa ni sehemu fulani hivi. Au yuko ndani kwake hamna?
Oh, ndani kwake. Au sio kama ni mapambo tu na maua ndugu yangu au?
Sio kwamba ameenda kula bata sehemu fulani. Lakini amepost hiyo picha na kuja kusema kwamba mwenye Instagram yake Anko Shamte huyo.
Anko Shamte huyo. Kwamba Zari the Boss Lady ndo mmiliki wa Instagram yake, kwa sababu ana maamsha kama yote.
ndo mtu mwenye Sasa baada ya kusema hivyo, Mama Dangote hapa ndo mtu wa kwanza ambaye amekuja kucomment kwa kuweka vimoji fulani vya kunyosha mikono juu.
Manake amekubali.
Kwamba amekubali.
Yaani kwamba hakuna mtu mwingine mwenye Instagram yake kama Zari the Boss Lady.
Kama Zari the Boss Lady.
Kama Anko kasema, nani abishi? Mama Dangote akasema hapana, mimi siwezi kukubishia, ni kweli unachokiongea mume wangu.
Sasa Mama Dangote baada ya kunyosha mikono juu, huyu hapa anakuja kumwambia kwamba jamani, kwa sababu kwamba Mama Dangote, mbona naona kama siku hizi na nyinyi Watandale mmekuwa timu Zari.
Hatuelewi.
Unaelewa leo
kwamba yani toka muda wote ule amekuja nani, Hamisa amepita, amekuja Tanasha amepita, leo hii ndio nakuja najua kwamba naona na nyinyi siku hizi mmeanza kuwa timu Zari.
Timu Zari.
Muona kitambo sana. Unajua bana, sio kila mkwe au kila mke anaitwa na au mwanaume anaitwa na mtoto wako binti yako atapendwa na familia. Kuna mmoja wapo anaweza akapendwa sana na mwingine akapendwa kidogo kiasi.
Huyu hapa anasema kwamba mama fanya, kwamba mama tumeona ufanye haraka ukuje, maana tumewamisi sana pamoja na watoto wako. Kwa sababu kwamba hadi raha, kwa sababu kwamba kipenzi chako Mama Dangote. Kwamba Zarina Hassan ndio kipenzi Mama Dangote.
kipenzi chake Mama Dangote.
Kwa sababu kwamba Mama Dangote, mama, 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 huyo mama, huyo mama, huyo bibi, huyo bibi, Bibi Tiffah. Kwa sababu kwamba Mama Dangote huyo ndo mke bana, wengine wote wanakimbilia mali tu. Sasa Wema Sepetu.
Wema Sepetu, yani huyo ndo mke, wengine wote wanataka Mali za Simba.
mali.
Lakini nani jamani, mbona akina Tanasha aliondoka hivi hivyo bila mali? Akina Hamisa bila mali. Wote hakuna aliyelamba hata 100.
Kwa sababu kwamba Mama Dangote kama nawaona, kwa sababu kwamba Mama Dangote, mama la mama, mama ni mmoja tu, wengine wote. Kwa sababu kwamba Mama Dangote Chibu kashanoa.
Hatari sana hawa mambo.
Kashanoa rungu lake. Kwa sababu kwamba ui una nini lakini? Kwa sababu kwamba Mama Dangote mama mkwe ni mmoja tu mjini. Anasema kwamba umejua kunifurahisha mama, nakupenda sana. Kwa sababu kwamba mkwe mwenye viwango vyake mjini.
Mwenye TBS yake.
Hapa naona Juma Lokole akaja akasema naam, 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 naam.
Mwenye Insta yake.
Zari the Boss Lady ndo mtu mwenye Insta yake.
Ndo mwenye Insta yake.
Huyo ongea sawa kwamba Juma Lokole upitwi, hujaitwa. Kuna sawa kwamba huyu hapa ongea sawa kwamba Juma Lokole hakungoja hata kabwana kamfate, kaja mwenyewe aisee huyu mama.
Zari the Boss Lady.
Kwamba hakungoja hata kabwana Ka Diamond
kamfate. Kama Diamond afanye maamuzi amfate mwenyewe. Okay, kwa maana inabidi yeye mwenyewe aje.
Kwa sababu kwamba anko ni mmoja tu. Anko Shamte akaja akasema ni mmoja tu Mjini.
mjini.
Kwa sababu kwamba true love doesn't die. Kwa sababu kwamba simtuambie tu what is happening.
Kwa maana yake watu wanajua wameshaamini kwamba Zari anawekwa ndani.
Kweli?
Nimepita hata kule yule team yule Zari Nation anaelezea, jamani, DM zimekuwa nyingi sana, mnaniuliza kuhusiana kwamba Zari inasemekana anarudiana na Diamond. Asa ni kwamba hakuna kitu kama hicho, ila ni ile tu ukaribu, kwa sababu wote wale ni mtu na mzazi mwenzie. Kwa hiyo unaweka ule ukaribu tu na hakuna issue yote kuhusiana na mambo ya kurudiana. Lakini mimi nikasema wewe unasema kwa sababu wewe huko kwenye moyo wa Zari. Sasa kama Zari anakuwa anakupa siri zote kwamba mimi tunafanya kile hiki na Mondi, huenda anaweza kaamua bana, mimi narudiana na mshikaji.
Kwa sababu kwamba naumia mimi shabiki, Zari anarudi nyuma, labda alipwe pesa, lakini huu ko hapana ise.
Kwamba anaumia.
Yeye ni shabiki anaumia, Zari kurudi nyuma.
Zari alikuwa ame move on kwa ame move back. Amerudi nyuma tena sasa inakuwaje? Anaumia kama shabiki.
Kwa sababu kwamba mmeona kama kiki zinapungua, do mmeanza kumposti Zari kila mara. Kwa sababu kwamba Insta kumewaka, amkeni.
Kumekucha.
Kwa sababu kwamba mkwe wetu huyo. Kwa sababu kwamba ndio mama, kwamba ndio maana mitandao inasumbua.
Kumbe Zari anatia timu.
Kumbe Zari anatia timu.
Kumbe Zari anakuja, ndio maana mtandao haueleweki. Watu wana mambo.
Kwa sababu kwamba umeona? Kwa sababu kwamba ui mbavu zangu. Kwa sababu kwamba haswa. Kwa sababu kwamba yani ninavyompenda jamani. Kwa sababu kwamba hii familia bwana waacha tu. Kwa sababu kwamba anafika saa ngapi? Najua ndege imetua na kwamba imetua nanga.
Kwa wanauliza. Kwa watu wanajua ni leo eh? Wanajua labda leo anatia timu. Au huenda ni leo ndugu yangu, hatujui, sasa shangaa surprise ikawa nyingi. Kamshangaa Zari huyu hapa kashatua hapo, sisi tunakaa ndugu yangu tupo na wanatugeza wetu.
Kwa sababu kwamba huyu ndo mama lao. Kwa sababu kwamba the boss lady mwenyewe. Kwa sababu kwamba Mama T mwenye nyota zake mjini. Kwa sababu kwamba mimi nitafurahi sana Diamond akimwoa Zari, ana sifa zote za mke mwema. Zari una wafuasi wengi na kupenda sana wewe na wanao wazuri. Kwa sababu kwamba hii picha inamkatisha tamaa Hamisa, anaona ndoa na Mondi ndo basi tena.
Kwa hiyo watu bado kwamba wanaamini kwamba Hamisa anaamini kwamba yeye atakuja kuolewa na Mondi.
Kweli?
Kwa hiyo yeye huyu shabiki anavyoandika hivyo kama inamkatisha tamaa.
Kwa sababu kwamba Hamisa kapata mwanaume wa kuoa, labda atoe sayari nyingine. Okay, anasema kwamba Hamisa kupata mwanamume wa kuoa, labda amtoe katika sayari nyingine, si mwanamke wa kuwekwa ndani huyu.
Huyu ni mwanamke anayeongea hivyo au ni mwanaume?
Huyu ni mwanamke wa adorable mother.
Sasa mwanamke mwenzio unampondia mwanamke mwenzio kweli? Sisi ndio waoaji, sisi ndio tunajua.
Hasa kwamba yani hata mwenyewe anajua hata kaa ampate. Yeye yupo tu wa kumtupia jero, chipsi, bando, yani anasanya kwamba anasanyasanya.
Kama yeye akipata chips fresh maisha yanaenda. Kama mdada ana hela kabisa, mchapakazi, ana nyumba yake.
Kwa sababu kwamba huyu mwanaume anajua kuchangamkia, kwamba huyu mwanaume anajua kuchangamkia ugali jamani, anajua kucheza na akili za Mama D.
Mama Diamond.
Mama Diamond anajua kuchangamkia ugali.
Nani Uncle Shamte? Okay. Uncle Shamte. Kwamba nataka nimguse sehemu, mlisema kwamba anakuwa anagusa sehemu ambapo Mama Dangote anapapenda.
Anapapenda.
Kwa hapa nikifanya hiki hakuna mzozo wote utakaotokea. Nikifanya hivi ndio kama nimemshika jichoni Mama Dangote atanivuruga. Kwa nikishika hapa anatulia. Kwa hiyo anatumia akili nyingi sana. PhD.
Kwa sababu kwamba anasema kwamba tuwekeni mapema hiyo harusi, tualikeni mapema hiyo harusi tujue.
Tujue. Okay.
Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo, na wewe kama mwanafamilia Together subscribe kwa kupata taarifa nyingi zaidi. Chao.